Jamii kwamba mama anafanya nini na mama amefanya nini katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana tuwapuuze wale ambao wote wanaendelea kumchafua mama, kwa sababu ni tunaweza kuita ni watu waliokosa maadili, kwa sababu hauwezi kumchafua mtu ambaye wewe upo nje alafu unakuja kumchafua mtu ambaye sisi Watanzania tunajua ni nini anatufanyia. Kwa hiyo ni watu ambao wamekosa maadili, niwaombe sana Watanzania tuwapuuze watu wa namna hii.
Ndugu zetu walioko nchi za nje, natoa wito tena tuheshimu mama yetu, rais wetu kama Watanzania kwa ujumla.
Hamasa kubwa inastahili ifanyike, tuingie uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda, nyumba kwa nyumba, tuweze kupata kura za ndio zote.
Tunaunga mkono viongozi wetu kwa 100% kuingia kwenye uchaguzi kwa amani na utulivu, na tutakuwa walimu wa kuhamasisha kuhakikisha kwamba uchaguzi Zanzibar na nje ya Zanzibar kwa ujumla ya Tanzania, kwamba uchaguzi wetu unaenda kwa amani na utulivu kabisa.
Sisi kama shirika la Mtetezi wa Mama, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaelezea miradi yote inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakibeza kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa sababu miradi inayofanyika ni mingi, haihitaji tochi. Rais wetu amefanya kazi kubwa sana, ameleta maendeleo mengi sana katika nchi yetu.